Wakazi wa kata ya Malamba Halmashauri ya Nanyamba mkoani Mtwara wamesema wameokoka kujeruhiwa na kuliwa na simba baada ya kukamilika kwa mradi wa maji safi na salama. Mradi huo wenye thamani ya shilingi milioni 101 umekaguliwa na kukabidhiwa kwa wananchi na Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025.
Tulikuwa na kero ya maji miaka mingi iliyopita, watu tunatabika na simba, mpaka mama mmoja akafariki mwanawe kuchukuliwa na simba wakati anaenda Shidengeli kuteka maji, mpaka ukazaliwa mtoto mwingine aliyekawa tumboni mwa mama aliyokaanguka na simba, akapata jina kusema huyu mama Simba. Mtoto akaitwa Simba kulingana na tabu ambazo za maji Malamba. Kwa kweli tumeteseka muda mrefu sana. Tulikuwa tunateka maji maili 10 kutoka hapa usiku, tulikuwa tunapishana na simba.
Adha ya maji, kina mama hawa wamepata maji. Mimi mwenyewe nimetoka na kina mama usiku siku saa 9. Tukaenda huku kuna bwawa linaitwa Mpanga Pango, tulikuta simba wanne kisimani. Unaona? Simba wanne tuliwakuta. Simba hao tulienda saa 9. Kila mtu anataka maji, simba anataka maji, binadamu anataka maji, lakini hawakuondoka mpaka saa 12:30 asubuhi. Kumekucha. Changamoto. Humo wanapotembea humo kina mama wanashindwa. Tunapotoka hapo tunaenda kisimani, tulikuwa tunaenda na mishale, mapanga na kwa kujilinda.
Mhandisi wa maji RUWASA katika wilaya ya Mtwara, Abdulaziz Hemed, amesema mradi huo wa maji safi na salama utanufaisha wananchi wa Malamba zaidi ya 2400.
Hapa tupo katika mradi wa maji Malamba ambao umegharimu kiasi cha shilingi milioni 101, ukihusisha uchimbaji wa kisima chenye gharama ya shilingi milioni 37, vile vile na kazi ya ufungaji wa pampu na ufungaji wa sola yenye gharama ya shilingi milioni 54. Vile vile kulikuwa na kazi ya ununuzi wa material ya ujenzi kiasi cha shilingi milioni 9, pamoja na kazi za loko fundi mjenzi ambaye uligharimu kiasi cha shilingi 998,000. Mradi huu unatarajiwa kuhudumia watu 2473.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, Ismail Ussi, amewataka wananchi hao kuunga mkono jitihada za serikali katika kuwaletea maendeleo pamoja na kuitunza miradi hiyo kwa faida yao na vizazi vijavyo.
Hii inaonyesha dhahiri kwamba wananchi wanafurahia maendeleo na jitihada zinazofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi langu kwa wananchi, tuendelee kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za serikali, kwa sababu serikali imekuwa ikituletea huduma katika maeneo yetu tunayoishi. Hapo nyuma, muda sio mrefu, tulikuwa tuna kisima hapa tumeambiwa, na kisima hichi kimekata maji muda mrefu kwa hakitoi maji, lakini serikali ikaona ipo jitihada ya kufanya katika eneo hili kuboresha miundombinu ya zamani ya maji safi na salama, na sasa leo hii maji yanatoka kwa wingi. Naomba tupige makofi mengi sana.